Kwenye taarifa zetu. Hofu imetanda katika kijiji cha Witu, kaunti ya Lamu kufuatia shambulio la asubuhi ambapo mtu mmoja aliuawa na nyumba kadhaa kuteketezwa na washukiwa wa kundi la wanamgambo la Al-Shabab.
Shambulizi hilo lilizua maandamano huku wakazi wenye hasira wakifunga barabara kuu ya Witu kuelekea Mokowe na kuwasha moto kushinikiza polisi wachukue hatua kukomesha mashambulizi ya mara kwa mara katika kaunti hiyo.
Waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki amesema serikali imepeleka kikosi maalum cha maafisa wa polisi kuimarisha usalama na kuwasaka wanamgambo hao.
Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim na taarifa kamili.
Mashirika kadhaa ya usalama yameanzisha msako wa washukiwa wanamgambo wa Al-Shabab wanaodaiwa kushambulia kijiji kimoja katika eneo la Witho, kaunti ya Lamu. Shambulio hilo la asubuhi liliziacha familia kadhaa bila makao baada ya nyumba zao kuchomwa huku mtu mmoja akiuawa.
Na ilikuwa muda wa masaa ya saa 8, ikawa watu wamekuja wakiwa wamejiami na mabunduki. Mimi nilikuwa kwa nyumba na watoto wangu watatu.
Huyu mama amebaki kabisa, huyu mwenye hapa ameuawa. Hii kitu tunauliza serikali mtusaidie, manake hii kitu imekuwa ikirudiwa rudiwa.
Ukiangalia ndugu yetu hapa venye kitendo alichofanyiwa usiku wa leo ni kitendo ambacho hakiridhishi.
Shambulio hilo lilizua taharuki miongoni mwa wakazi ambao walielekea barabarani wakiandamana kulalamikia mashambulizi ya mara kwa mara katika eneo hilo. Wakazi wa vijiji vya Witho na Salama waliweka vizuizi barabarani wakitaka usalama uimarishwe.
Usalama tumeongojea, imekuwa ni donda sugu. Tumeteseka sana, tunalala msituni.
Tungetaka kuomba serikali ikuje hapa iingililie ili at least hadi sisi tunalala kwa nyumba kama wale wa Kenya wengine.
Kwa mujibu wa waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki, serikali imepeleka vikosi maalum vya maafisa wa usalama katika eneo hilo na vilevile sehemu za kaskazini mwa nchi na maeneo mengine ya pwani kukabiliana na tishio la ugaidi.
Siku zao zimehesabiwa kwa sababu tunaleta kikosi maalum, wale ambao hawacheki na magaidi na wale watu ambao ni wahalifu sugu.
Kindiki anasema serikali itaendelea kuwahami maafisa wa usalama na vifaa vya kisasa na teknolojia ili kuimarisha uwezo wao wa kukabiliana na uhalifu.
Kwa magaidi na wale wakora sugu, mambo ni matatu. Mambo ni mangapi? Mambo ni wangapi? Ya kwanza, wawachane na ugaidi. Ya pili, wahame Kenya warudi mahali walitoka. Kama hawataki kuachana na ugaidi ama kurudi mahali walitoka, tuwasafirishe ile safari ya mbali ya one way.
Abdiaziz Hashim, Darubini.
Na mtazamaji, kando na hayo, bodi